Yes. Huu ndo ule muda ambao mara zote tunakutana na kuelekezana nini ambacho tunapaswa kufanya wakati huu ambapo tumepewa kuishi, dakika ikiwa ni ya 20 tangu ilipotimu saa 3. Mimi ni Pasco Mwere. Leo ninao ndugu zangu hapo ambao kwa namna moja ama nyingine na wenyewe wanaendelea kujitafuta, na katika kujitafuta huko basi kuna kitu wanakigundua na wanaona isiwe tabu washare pia na ndugu zao wengine. Na kitu ambacho unapaswa kukifahamu wewe ambao unanisikiliza ni kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kukupata usipofanya mambo kadhaa. This is Life Knowledge and this is Moshi FM Weekend Breakfast. Mimi ni Pasco Mwere, kwenye studio ninaye Riziki Makoi, my brother.
Yes, ndio brother. Habari, niko vizuri kaka.
Uko vizuri? Lakini pia umeambatana na Oscar. Oscar, tumepotezana sana bana. Mambo yako binafsi yakoje?
Namshukuru Mungu sana, ni muda mrefu sana bwana Gwiji hatujakutana.
Ah, na umeniita na gwiji kabisa. Bana, kuna watu wanatusikiliza wengi sana. Bwana mmoja anaitwa MTzo yuko pale Rao, amefungulia sauti kubwa sana redio. Amefurahishwa na wimbo wa Champion wa kwake Kontawa ambao umeusikiliza hapa, lakini zaidi pia na hizi dondoo ambazo nilikuwa nazisema hapa.
Yes, ni nondo hatari sana kabisa.
Ni nondo eh? Na nyewe kuna kidogo mmeshtuka kidogo hivi.
Yaani umemaliza, yaani kama ni ujumbe wa mwaka umemaliza kabisa.
Nimemaliza kila kitu. Ndio Life Knowledge bana, huwa tunakutana hapa. Mambo yenu yakoje?
Tunamshukuru Mungu, tuko vizuri, tunaendelea kupambana na tuna take risk kama ulivyotuambia, na tunajitahidi kujitoa kadiri ambavyo inawezekana.
Ndio. Au sio bana eh? Mwaka 2024 ulikuwa na michongo mingi eh?
Michongo ilikuwepo
Kwa ambaye sasa anaweza kujituma kidogo, sio?
kabisa,
Lakini vivi utakuwa unasikia tu.
yaani utabaki tu na hakuna ambaye atakuja atakufanyia kitu chochote kabisa.
Okay. Kwako wewe binafsi Riziki, ulikuwa mwaka wa aina gani? 2024.
2024 ulikuwa ni mwaka wenye kutengeneza fursa. Alikuwa anajitahidi kwa kila hali nifike sehemu ambapo yani hata kama hazina pesa lakini nipeleke jina langu hapo ili walau nionekane, kwa sababu pesa haiji hivi hivi, lazima mpaka utengeneze connection kabisa.
Mpaka utengeneze connection. Okay. Nimeelewa. Yaani unasema kwamba nilikuwa napeleka na force nipate jina pale.
Yes,
Umeongea kitu cha msingi sana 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 ambacho mimi binafsi pia ninakiamini tangu siku ya kwanza nilivyokisikia kilianza kutenda kazi, kwamba kwenye maisha bana unatafuta kwanza nafasi, ukishaipata unatengeneza jina.
ndio, ndio, yes kabisa,
And watu wakishajua bana yule ni Riziki, ni YouTuber mzuri sana, ukimpa kazi yako atakufanyia vizuri, basi tayari zinakuja, au sio bana?
ndio. Yeah, fursa zinakuja. Yes.
Ya, ni kitu kizuri sana. Oscar, wewe mwaka 2024 ulikuwaje?
Kwangu
Tena wewe una harakati nyingi sana.
mwaka kweli ulikuwa ni amazing sana kwa sababu ni mwaka ambao pia nilikuwa yani nilifunguliwa dunia kwenye mambo mengi sana.
Okay.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu tunakuwa na watu ambao wana mapana. Unajua ukikaa na mtu aliyekuzidi utachukua vitu vingi sana kutoka kwa kuliko kukaa kwa mtu ambaye either mmelingana au unakuta wako chini zaidi. Kwa hiyo mimi kwa watu nilikuwa nao walinifungua sana kwenye nyanja zote.
Okay.
Kuanzia kwenye nyanja ambazo kwanza mimi nakushukuru sana hata wewe kwa sababu tokea upo, kwa sababu mara ya kwanza nilipokuja hapa ukaniambia kwamba una vijana ambao umewatengeneza.
Na mimi tena nipo kwenye listi. Okay.
Kwa hiyo na mimi nilivyowafuatilia nikaja nikagundua kweli wewe ni mtu wa maana sana. Kwa hiyo hata nilipokuja kukutana na Mheshimiwa Makoi hapa akaniambia, bwana kijana, mbona uko stagnant haukui? Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hebu angalia hapa kuna moja mbili tatu, kuna fursa hizi. Kwa hiyo alipoanza kunifungua kwenye fursa za media, mimi na mimi nikaja nikawa nafuatilia zaidi. Kwa sababu mimi sikupenda kubaki pale pale.
Yeah, sure.
Nikaamua kujitanua zaidi.
Kujitanua zaidi ya.
Kwa hiyo nilipojitanua nikagundua mambo mengi sana ambayo pia hayo mambo ndio yamenifikisha mpaka hapa leo nimekuwa mwajiriwa wa kampuni kubwa.
Bana, safi sana.
Na lakini yote haya mimi ni kijana wako, yani yote yani mimi nilianzia kwako, na uthubutu ulitujengea sana uthubutu wa kuonyesha kile ambacho sisi tunakifanya.
Mimi binafsi nafurahi sana. Na wewe tena. Okay.
Kwa hiyo kutokea hapo basi ndipo chachu ambapo ya mafanikio ilianzia.
Yeah, sure. Okay. Okay.